Ni mchezaji wa Simba Sports Club, unamzungumzia Onana Willy Osamba Onana, mmoja kati ya wachezaji ambao of course ameonyesha kuwa na performance nzuri sana katika michezo ya hivi karibuni ambayo ameichezea Simba Sports Club. Lakini huyu ni mshabiki wa Simba Sports Club hapa akizungumza ama akiweka wazi ya kwamba licha ya ubora ambao amekuwa amekuonyesha Willy Osamba Onana, lakini anasema kwamba bado ana uwezo mdogo ambao kimsingi inatakiwa aongeze juhudi ili aweze kuwa bora zaidi. Na of course Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiamua mechi nyingi sana pindi ambapo amekuwa amepewa nafasi, na ikumbuka kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa kutoka ligi ya pale Rwanda na alikuwa mfungaji bora katika ligi ile ya Rwanda. Na of course this time around tunamzungumzia Willy Osamba Onana ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mara tu baada ya ujio wa Abdelhak Benchikha kuwasili kikosini hapo, basi akaamua kutengeneza structure ama mazingira mazuri ya kumfanya Onana awe miongoni mwa wachezaji ambao of course watashine kwa kiasi kikubwa, na hivyo ndivyo ambavyo maamuzi ambayo yalipitishwa katika klabu ya Simba. Na hapa licha ya maamuzi hayo ambayo kocha ameyafanya, lakini huyu shabiki wa Simba anasema kwamba yalikuwa ni maamuzi ya ovyo ambayo hayakupaswa kufanyika kwa wakati huu, kwani Jean Baleke lakini pia Moses Phiri ni wachezaji ambao walikutakiwa waendelee kuwepo katika klabu ya Simba ili kuweza kuipigania Simba kutokana na uwezo mkubwa ambao walionyesha na walikuwa nao. Tena waliingia tayari katika mioyo ya mashabiki ya kwamba Jean Baleke ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanafight, wanajaribu kutengeneza nafasi, wanajaribu kufunga, lakini pia Moses Phiri ingawa alicheza mechi chache ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia alionyesha makali ya namna yake, na pasi na shaka ni maamuzi ambayo yalifanywa na benchi la ufundi kwa kushirikiana na uongozi wa Simba Sports Club. Lakini this time around tuzungumzia juu ya uwepo wa Willy Osamba Onana. Huyu ni mchezaji wa namna gani? Ni moja kati, huyu ni of course ni attacking midfielder, lakini pia ni winga, tunaweza tukasema hivyo. Anacheza upande wa kushoto, anacheza upande wa kulia. Mwalimu Abdelhak Benchikha amekuwa akimtumia katika pande hizo zote mbili, akicheza kama winga wakati, anacheza pia kama anacheza kama winga, lakini pia anacheza kama kiungo wakati, kwa maana kiungo mshambuliaji, lakini pia amekuwa akitumika katika nafasi nyingi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikisaidia Simba Sports Club katika michezo mingi ambayo amekuwa akicheza. Lakini kuna athari ambayo inakuwepo ama inaonekana pindi tu mchezaji huyo anapokuwa anaanza ndani ya kikosi cha Simba. Ni hii ni kutokana na kupooza mashambulizi. Ni mchezaji ambaye hana uwezo wa kupeleka mashambulizi kwa kasi mbele, kitu ambacho pia kina disappoint ama kina discourage ubora ama ile consistency ya Simba Sports Club. Na of course katika vitu ambavyo pia ni muhimu na vinatakiwa vizingatiwe ni juu ya namna ambavyo mfumo huu ama structure ya Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa ama katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League.